Niaba ya wananchi, viongozi wa vijiji, kata na wilaya wanakaa pamoja na viongozi wa hifadhi na kupeana changamoto na elimu ambayo viongozi kwa niaba ya wananchi wanalalamikia mipaka kuwekwa bila taarifa.
Maeneo wanakolima mipunga kule Ruaha huko nako waliweka mipaka kwenye manyumba ya watu mpaka Imalilo Songwe bila kujua wao, sijui wanaweka saa ngapi.
Kuna Ruaha National Park vilikuwa ni vitano na vilikuwa na migogoro ya mipaka, na sisi vile vijiji kwa sababu vinahusika sana kwenye jumuiya yetu, kwa sababu vimepakana moja kwa moja na Ruaha National Park. Kwa hiyo tunapata shida kuona sehemu ambayo wanyama wanapita ndio mtu ambaye anakuwa yuko nje na jumuiya.
Changamoto ni wakati wa kuwekwa mipaka ambapo wananchi wanakutwa wakiwa ndani ya mipaka na wengine wakiwa nje ya mipaka, kitu kinachosababisha migogoro.
Ule mpaka ulipopita kuna baadhi ya vijiji viko ndani na vingine viko nje, lakini unakuta asilimia kubwa watu waliopo nje wanaona kwamba eneo ambalo ni zuri kwa ajili ya kilimo ni ndani ya hifadhi. Kwa hiyo wanahisi kwamba eneo lao limechukuliwa na hifadhi, lakini si kweli, kwa sababu mchakato wa kuweza kutoa lile eneo ulifanyika kuanzia ngazi ya vijiji hadi mpaka ngazi ya mkoa na hatimaye kwenda kupitishwa na kuwa game reserve.
Wananchi wanaaswa na Spanest kutofanya vurugu kwa wahifadhi kwa kuwa umuhimu wa kuhifadhi mazingira hayo ni kwa Watanzania kwa ujumla.
Tuwaase tu wananchi pale ambapo kuna migogoro, ni vyema tu wakaacha kutumia njia ambazo sio sahihi, kugoma, kugombana na wahifadhi, kutotoa ushirikiano, kwa sababu wote sisi ni Watanzania, wote sisi ni serikali moja, hatuwezi kugombania fito wakati tunajenga nyumba moja. Kama wananchi wanaona kwamba yale maeneo wanayahitaji, wafuate utaratibu tofauti na marumbano ambayo hayawezi kuleta tija.
Mradi wa uendelezaji maeneo yaliyohifadhiwa kusini mwa Tanzania SPANES
umelenga kutoa elimu kwa jamii zote zinazozunguka hifadhi za taifa na maeneo ya kitalii pamoja na wanyamapori ili jamii isiingie, ili kuona umuhimu wa kuwapo kwa hifadhi za taifa.